Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amemwagiza meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na mkandarasi STECOL kuhakikisha wanaweka alama za tahadhari na kukagua mara kwa mara eneo la Mlima Busunzu sehemu ilipotokea changamoto ya kuharibika kwa kipande cha barabara chenye urefu wa takriban mita 100 wakati wakisubiri utatuzi wa kudumu kwenye eneo hilo. Kasekenya ameelekeza hayo wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu kilomita 260, sehemu ya Mvugwe Nduta kilomita 59.35 na kuelekeza kuwa mkandarasi bado yupo eneo la mradi na kwa sasa anasubiri timu ya wataalamu inayofanya utafiti kuhusu kupata ufumbuzi wa tatizo hilo ili kuendelea na ujenzi katika kipande hicho.
Nadhani ni kitu kama unaweza ukasema ni landslide ambayo inatoka huko mlimani kote, lakini imepitia pia barabara. Sasa kwa sababu hili swala ni la kitaalamu, nadhani mimi nisingeenda mbali sana, lakini nachotaka tu kusema na bado tunazidi kuelekeza kwamba wataalamu wamekuja kwa sababu sio kitu cha kawaida, na kwa sababu barabara lazima ipite, kwa hiyo lazima wataalamu washauri ambao kama walivyoshauri namna ya kujenga barabara hii. Kwa hiyo wao nadhani kutokana na taarifa zao na utafiti wao pia watatoa utatuzi barabara hapa kwenye eneo hili pajengweje, kwa sababu ni kilima chote kinaonekana kimekatika ikiwemo na barabara. Kwa hiyo nadhani cha muhimu tu ni kwamba muendelee kuwa mnaangalia ili hata hizo barabara ambazo zinapita kuwe na utaratibu wa kuangalia mara kwa mara, kwa sababu bado hiyo njia inayopita iko eneo hilo hilo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba watu hata kuwa na tahadhari kwamba watu wanapopita wapite kwa tahadhari, kwa sababu linaweza likakatika anytime ama ukatokea cracks kubwa ambayo inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo nadhani kuna haja kubwa ya kuweka alama kwamba ni eneo ambalo ni hatarishi, kwa hiyo watu wanapopita waje kwa uangalifu, lakini pia mweke utaratibu wa kuliangalia mara kwa mara wakati tunasubiri utatuzi wa kudumu. Na hakika bahati nzuri, kwa sababu mkandarasi bado yuko site, nadhani pindi watakapokuwa wameshauri nini cha kufanyika, kazi hiyo itafanyika bila mashaka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye hii barabara ya kutoka Manyovu ambayo tumekagua leo, kutoka Manyovu kwa maana Mnanila kuja Kasulu, ile barabara sasa hivi wameshakamilisha zaidi ya kilomita 26, wameshaweka lami. Na wao mpango wao ni kwamba ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu wanaamini watakuwa wamekamilisha. Walikuwa na changamoto ya mitambo, lakini nimeambiwa kwamba kazi kubwa ni ya kujaza udongo ambao wameshaagiza magari mengi yako njiani yanakuja, ili ifikapo mwezi wa 10 ile barabara iwe imekamilika kuanzia Mnanila, ambapo watakuwa wanaunganisha barabara ya kutoka Kigoma Bitale kuja Mnanila kwenda Burundi na kutoka pale Mnanila kuja Kasulu. Kwa hiyo tutakuwa tayari Kasulu na Buhigwe hadi Mnanila tutakuwa tumeshaunganisha barabara. Lakini ikumbukwe pia kwamba tayari kutoka Kasulu kuja hapa tulipo, unapoenda Kibondo kwenda Nyakanazi, nadhani tumebakiwa na kilomita zisizopungua nadhani kama 6 ama 7, ambapo ni kutoka Kidiama hadi eneo la Kanazi ndio limebaki lina vumbi tu, lakini mkandarasi yuko site. Manake tunaweza kusema kwa sasa ni kama ukitoka Kigoma mjini unapokwenda Mwanza ni lami. Sasa ninachoweza kusema tu kwamba kazi hizi ambazo zimebaki ndogo, nimekagua daraja pia la Malagarasi, sasa hivi unapita juu ya daraja. Sasa kazi ambayo ningependa manager nitoe maelekezo. Tuna barabara ambayo inatoka Buhigwe kwenda Katundu hadi Kitanga kuvuka Kibondo, ambapo kuna daraja ambalo hili daraja lilikuwa linatumika hapa chini linatakiwa lihame, na anayehamisha ni huyu mkandarasi.
Kwa hiyo ni vyema sana kwa kuwa daraja hili limekamilika jipya hili, muhakikishe kwamba unamsimamia anahamisha daraja ili tuweze kufungua pia ile barabara ya mpakani ambayo pia ni barabara muhimu, lakini pia ni barabara ya ulinzi ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kutoka Kitanga kwenda ni Kumsenga pale nadhani
Kumsenga hadi Mabamba.
hadi Mabamba, ambayo ni barabara wanahitaji sana wenzetu wa ulinzi, sababu inaambaambaa na mpaka ule, na kwa sababu daraja lipo na zile nguzo za kupokea ziko tayari. Kwa hiyo ile swala lifanyike haraka, tusije tukachelewa tena Malagarasi ikajaa ikawa tena ni zoezi la mwaka. Nadhani hilo swala litakiwa lifanyike leo. Kwa kazi ambazo zimebaki, nadhani kuwasimamia, kuhakikisha kwamba kama ni alama, kuchora mistari, kufanya nini, basi zikamilike kwa utaalamu, kwa sababu barabara kwa kweli inapendeza sana. Barabara moja ya barabara bora kabisa katika Tanzania. Na kwa wana Kigoma ama wa Tanzania, hizi barabara zimetumia gharama nyingi sana. Tuna wajibu mkubwa sana wa kuzilinda. Tuna wajibu mkubwa sana wa kujivunia hizi barabara. Lakini tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya kimsingi kuifungua Tanzania. Na kwa upande huu wa Kigoma, hizi barabara zetu ni barabara za kimkakati ambazo sasa zinatuunganisha Tanzania na wenzetu jirani wa Burundi, lakini na wenzetu jirani wa DRC. Kwa hiyo naamini leo naambiwa sasa hivi magari yameanza kutoka Kigoma, kutoka Kasulu usiku kwenda Mwanza, kitu ambacho zamani kilikuwa hakiwezekani. Sasa hayo yamewezekana tu kwa sababu sasa tuna barabara ambayo ni bora, barabara ambayo haina mashaka, barabara ambayo sasa ni salama. Kwa hiyo nadhani kwa Kigoma, mimi nadhani wana Kigoma tuendelee kumpa maua yake mama. Yaani hatuna sababu ya kujiuliza uliza, kwa sababu kwa kazi kubwa hii mtu aliyekuwa anaifahamu Kigoma, leo Kigoma inaunganishwa kwa lami kutoka Kigoma kwenda Dodoma, Dar es Salaam, 100% kwa lami. Kigoma, Kasulu, Kibondo, Kakonko kwenda Nyakanyazi kwa lami kwa 100%. Sisi wana Kigoma tuna nini cha tunachokitaka? Mimi nadhani ni kuendelea kuiombea serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa inayoifanya, na bado kuna kazi zingine zinaendelea, ikiwa ni pamoja na barabara ya Kibondo kwenda Mabamba. Mkandarasi yuko site anaunganisha lile eneo, anajenga barabara, Mchina yuko pale. Kazi kubwa anayofanya mama. Kwa hiyo kwa ujumla, manager, niseme nimeridhika sana na kazi ambazo zinaendelea, lakini cha msingi wasimamie ili zile deadline ambazo wamejiwekea waweze kuzifikisha. Tungetamani kipindi cha mvua kinachokuja adha ambayo imepatikana isipatikane tena, na tutegemee kwamba mwakani mapema basi Mheshimiwa Rais ikiwezekana aje afungue mabarabara haya yote kwa pamoja, yani barabara refu la kilomita 260, lakini pia kipande kile cha kilomita 51.1 ambacho kitakuwa kimekamilika sasa, tumeiunga Kigoma. Lakini pia niwakumbushe wana Kigoma kwamba bado tunajenga barabara ya Mpanda Uvinza kwa kiwango cha lami, na wakandarasi wako site wanajenga. Kwa hiyo tutambue tu kwamba serikali ya awamu ya sita imechukulia Kigoma kama eneo la kimkakati. Ndio maana miundombinu yote inakuja, na inakuja miundombinu ambayo inajengwa kwa kiwango cha juu kabisa kabisa.
Kwa upande wake, Mhandisi Hamisi Juma kutoka kampuni ya mhandisi mshauri Sirasas amesema kwa sasa mradi umefika asilimia 81.49 ambapo tabaka la lami limeshawekwa mpaka mwisho wa mradi na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka huu.
Gharama za ujenzi wa mradi ni bilioni 84 milioni 755 laki 745 na 267.49. Kwa ujumla, maendeleo ya mradi wa ujenzi huu sehemu ya Mvugwe Nduta yenye kilomita 59.35 umefikia asilimia 81.49 ambapo tabaka la lami limeshawekwa mpaka mwisho wa mradi. Zimebaki kazi na sehemu iliyoharibika ya eneo la Busunzu.
Mradi wa barabara ya Mvugwe Nduta kilomita 59.35 Umefadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 84. Nikiripoti kutoka hapa CHAWAMATA TV, mimi ni Aponius Mukama.